Zingine katika wiki nzima, pengine umehisi ya kwamba sijatenda vizuri katika njia zangu na mienendo yako, unalete sadaka ya msamaha. Unamwambia Bwana, siku wiki hii Bwana, kuna mahala nimekosa, ninalete sadaka ya msamaha katika jina la Yesu. Na pia Bwana amekubariki, njia zako zikafunguka, umeuona wema wa Bwana. Kuna mahali ambapo ulikuwa umekwama, Mungu akakujilia na akatenda. Kwa hivyo kuna sadaka za shukrani, unakuja na unasema ya kwamba Bwana, ninakushukuru kwa yale ambayo umenitendea. Nakushukuru kwa sababu watoto wangu walikuwa shuleni na wamerudi wakiwa salama. Bwana asifiwe. Kuna safari ambayo tumeenda na Baba tukarejea salama. Na kushukuru kwa sababu Jehova wewe mwenyewe ulitulinda katika hiyo safari. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunakuja siku ya leo mbele zake Bwana kutoa matoleo yetu na sadaka zetu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wacha tusome neno la Bwana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wake wa pili. Tusikie vile ambavyo Paulo alivyokuwa ametumana katika kanisa la Wakorintho na kuwaelezea juu ya matoleo. Anasema hivi katika mstari wa pili: siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paulo anahimiza kanisa la Wakorintho ya kwamba kila mtu aweke kile ambacho alicho nacho kulingana na kufanikiwa kwake. Bwana asifiwe. Ya kwamba siku ya kwanza ya juma, na tunajua ya kwamba siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, ambayo tunasema Jumapili, it is the first day of the week. Bwana asifiwe. Na tunajua ya kwamba kulingana na maandiko, siku ya kuabudu ambayo ilikuwa ni siku ya Sabato ilikuwa ni Saturday. Lakini kwa sababu ya vile mambo yalifanyika katika Warumi na Waromans na wazungu walipopokea injili ya Bwana, wakaweka siku ya kuabudu iwe ni siku ya kwanza ya juma, ingawaje inaitwa Jumapili. Bwana asifiwe. Lakini Paulo mahali hapa anasema ya kwamba siku hii ya kwanza na kila mtu awe ako na matoleo yake, akiba ambayo ameweka kwa ajili ya kulete katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa na himizo ya kwamba nitakapokuja, ama watu ambao mtawapatia wapeleke hizo sadaka katika mji mtakatifu ambao ni Yerusalemu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna matoleo ambayo makanisa yalikuwa yanatoa na yalikuwa yanarejeshwa na yanapelekwa katika Yerusalemu, mahali ambapo akina Simeoni Petero na mitume wengine ama wazee wa Injili, the disciple of Jesus, walikuwepo. Kwa hivyo alikuwa anahimiza watu watoe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutoa ilikuwepo na ikuwepo na ipo na tutaendelea kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ilitolewa kwa sababu ya msaada ili injili ya Bwana ipate kuendelea katika jina la Yesu. Kwa hivyo walihimizwa ya kwamba siku ya kwanza ya juma kila mtu alete kile ambacho alicho nacho kulingana na kufanikiwa kwake. Kwa hivyo kama wiki hii mpendwa, vile ambavyo ulifanikiwa, hivyo ndivyo na wewe utolee Bwana kwa moyo mkunjufu, ukijua ya kwamba ni Mungu alikusaidia kufanikiwa katika kazi yako. Kwa hivyo kama sio Mungu, pengine haungefanikiwa. Lakini kwa sababu Bwana alitazama na akaangalia kazi yako, akatuma wateja. Wewe haukwenda kutafuta wateja mahali popote, walikupata mahali ambapo ulikuwepo. Kuna wengine ndio pengine ulienda kutafuta wateja, lakini ukapata kibali mbele ya wateja wale, Ukanunua bidhaa zako na ukapata kufanikiwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hata kuna wengine wanaendaga ama wengine wanafungua kazi, lakini wanakosa wateja, wanakosa kufanikiwa, lakini wewe Mungu alikutendea. Kwa hivyo siku wa leo wapendwa, ni siku njema ya kuonyesha shukrani zetu mbele zake Bwana na matoleo yetu in Jesus name. Kwa hivyo mpendwa, chukua hiyo bahasha, weka fungu lako la kumi, sadaka zinginezo, na utabarikiwa in Jesus name. Chukua sadaka bahasha hiyo. Kwa hivyo bahasha, sipeana hizo bahasha na utabarikiwa katika jina la Yesu. Napomkaribisha kwaya kwa wimbo mmoja ama wimbo walio nao in Jesus.